العالمين الذي أنزل شريعة الإسلام هدى للناس ورحمة للعالمين، وجعلها لنا صراطا مستقيما يهدي بنا إلى سعادة الدارين، والشكر له أن هدانا إلى الإسلام وفضلنا على العالمين أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله إمام الخاشعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، صلاة تكون لنا طريقا لقربه وتأكيدا لحبه وبابا لجمعنا عليه وهدية مقبولة بين يديه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يقول علي بن محمد البسامي: وإذا بحثت عن التقي وجدته رجلا يصدق قوله بفعال، وإذا اتقى الله امرؤ وأطاعه فيداه بين المكارم وفعال، وعلى التقي إذا تراسخ في التقى تاجان، تاج سكينة وجمال، وإذا تناسبت الرجال فما أرى نسبا يكunu كصالح الأعمال. Nakusieni watukufu wa Islam, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani takwa ndiyo kila kitu katika ulimwengu, maisha haya tunayopita na maisha yajayo. Ndio maana mwenye kusema mmoja akasema, ukitaka kumtafuta undani mcha Mungu utamkutia ni mtu mwenye kusadikisha kauli zake kupitia matendo yake. Na pindi anapomcha Mwenyezi Mungu na kumtii mtu, basi mikono yake itakuwa baina ya utukufu na matendo. Lakini pia kwa mcha Mungu anapozama katika ucha Mungu, basi utakutia vitu viwili vinapatikana. Kwanza utulivu na uzuri wa mtu huyo. Lakini vile vile ukitaka kumnasibisha mcha Mungu, basi utakuta mafungamano yake yanakuwa katika matendo mema. Hakuna cha ziada zaidi ya hayo. Watukufu wa Islamu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, siku ya leo tutaangalia nasaba hutuba yetu na wasailu tawasul alijtimai, masaili mazima ya mitandao ya kijamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha katika neema mbalimbali ndani ya ulimwengu, na neema hizo ndizo zinathibitisha uwepo wake. Kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na mwenye kuzingatia, basi hupata alama na ishara na mazingatio ndani ya zile neema kwamba Mwenyezi Mungu yupo na utukufu wake ni wa kiasi gani. Tutambue ya kwamba kila neema Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungia Suratu Takathur kutuambia thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema. Kila neema ambayo umeneemeshwa, basi tambua ya kwamba neema hiyo utaulizwa kwayo. Hakuna nyumba, na kama ipo ni moja, lakini huvuki nyumba mbili, bali ndani yake utakutia kuna simu ambayo ni smartphone, ambazo ndizo zinatumika kwa ajili ya kuzunguka ulimwengu katika muda mfupi. Na kama hakuna smartphone, japo simu ya kawaida itakuwepo, lakini itakuunganisha kutoka masafa mamoja kwenda masafa mengine. Na Uislamu na Muislamu hawezi kutenganishwa na dunia hii ambayo ipo, dunia ya mitandao, bali atajitenganisha yeye na matumizi ya mitandao ile. Lakini Uislamu hautamwacha Muislamu kutotumia au kumzuia asitumie, kwani ndiyo ulimwengu na mabadiliko. Lakini namna gani utaitumia ndilo suala ambalo litakuachia wewe na mlango wako wa kuingilia. Ima utaingia katika mlango Ukiupita basi utafikia mahala pazuri kupitia hiyo mitandao ya kijamii, na utapita mlango mwingine kama utakhiari hivyo, basi utafikia mahala pabaya na hasara, na huenda ndiyo yakawa maangamizo yako mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tukitazama mitandao ya kijamii, mahala pamoja inapotupeleka ni pale alipotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nachukua sehemu ya aya aliposema Allah, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Suala moja linalopatikana ni at-ta'aruf bainana, kujuana baina yetu. Mitandao ya kijamii imeweza kuwafanya watu watambuane duniani, pamoja na kwamba hujalifika eneo kulitembea, lakini hapo ulipo unaweza kumjua mtu ambali au naye kukujua mkapata kujuana. Lakini kujuana kule na mafungamano yako na yeye yatakuwa kwa mlango gani? Makabila yetu mbalimbali na mataifa hufanywa kuwa katika masafa mafupi kupitia mitandao, tukajuana watu wa makabila mbalimbali na wa nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali. Allah akamalizia akisema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mchaji Mungu wenu. Unaweza ukafungamana na mtu wa mbali, lakini kupitia mlango wa takwa, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuhusia na waliotangulia kutuhusia juu ya suala la uchaji Mungu. Watukufu wa Islamu, mitandao inatumika kutufikishia dawa, tukapata kuwaona wanawachuoni mbalimbali, tukafuatilia dawa zao, tukafuatilia darsa zao. Pia ni sehemu ambayo tunapata faida kupitia mitandao. Bado hujautenganisha mtandao wa kijamii na Muislamu, bali kwa wakati ulivyo unamsogeza zaidi kujifunza maarifa mbalimbali, na wakati mwingine anaweza kuipata darasa inayoendelea kwa wakati kabisa, akawa naye kahudhuria hali ya kuwa hayupo katika eneo lile. Hii ni katika faida ambayo kwa mwenye kuutumia kupitia mlango huo, basi anaweza kufikia mahala pazuri na ikawa sababu ya kuwa katika wacha Mungu, ya kuwa katika wenye kujifunza kupitia hiyo mitandao ya kijamii. Ni sehemu ya kufikishia ilmu, intisharul ilmi, watu hueneza ilmu kupitia mitandao ya kijamii. Ndugu Waislamu, kuna vitabu ambavyo pengine unaweza kuchukua muda mrefu hujavipata, au kwa bei yake vikawa ghali sana, lakini kwa mtandao tu wa kijamii ukaweza kukidownload kupitia simu yako na kwa gharama fupi sana. Lakini ni wangapi wanaitumia mitandao kupitia milango hiyo ambayo tunaizungumza? Ni mayatima wangapi wamepata kusaidiwa, kujulikanwa shida zao na walipo kupitia mitandao ya kijamii? Ni madrasa ngapi zimejengwa kwa sababu ya mitandao ya kijamii? Na ni misikiti mingapi imejengwa, kutambulika, kujulikanwa tu kwa sababu ya mitandao ya kijamii? Lakini je, inatumika upande huo tu? Bila ya shaka hakuna. Hapana, ndugu Waislamu. Na upande wa pili wa madhara ya mitandao hii ndiyo upande uliochukua na kuifisidi dunia kwa upana wake na kwa nafasi kubwa sana. Mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ambayo Mayahudi wanaitumia kung'oa mizizi ya kalima tauhid ya la ilaha illa Allah vifuani mwa vijana wetu, vifuani mwa watu wetu. Ikawa sehemu ya kupandisha fikra ambazo Mwenyezi Mungu hazikubali, lakini zikaja zikaenea kupitia mitandao ya kijamii na watu wakazibeba kupitia magrupu mbalimbali. Kisha akasimama mtu kutetea jambo ambalo Uislamu hata haulitambui na haulikubali, lakini tayari moyo umeshahodhi jambo lile na pengine akaona ndiyo sawia. Ni wangapi katika majumba yetu wanawake wanakuja na misimamo, au wanaokwenda vyuo vikuu wanakuja na misimamo na fikra za kimagharibi kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii kuwamezesha fikra zile, nao wakazifanya ndio fikra mnasaba na fikra muwafaka kabisa, hali ya kuwa zinakwenda kinyume na uhuru ambao Mwenyezi Mungu kampa mwanamke na uhuru ambao Mwenyezi Mungu kampa mwanadamu. Tayari alyawma akmaltu lakum dinakum, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala dini yetu Tayari ameshafikisha mahala pa ukamilifu, hakuna mahala tutakwenda pakapungua. Hata ikija sayansi ya aina gani, dini yetu inaweza kufungamana nayo sayansi hiyo, na bado ikienda na wakati nayo, itategemea ni mlango upi unapita kuifikia sayansi hiyo na kuitumia. Mitandao ya kijamii imekuwa sehemu mtu anakuwa almujahiru bil maasi, anayadhihirisha maasi kupitia mitandao ya kijamii. Anatumia binti wa Kiislamu kuonesha kichwa chake na maungo yake ambayo hayatakikani kuonekana hata na mtu wa mlango wa nje tu. Sembuse ulimwengu mzima, watu maelfu wanakuona kichwa wazi na sauti yako inasikika, unaimba au unajionesha tu. Badala ya watu kufanya maasi kwa siri, wakadhihirisha wakiona ni jambo la kawaida, kwa sababu ana smartphone yenye kamera nzuri. Mlango huo ukiutumia, basi kumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote ni wenye kusamehewa ikiwa wataelekea kwenye toba, wakipata mlango huo wa istighfar wakasamehewa, watapata msamaha umati wangu wote, isipokuwa wale ambao watayadhihirisha maasi wazi wazi bila ya kujali, wakaona ni kitu cha kawaida au wakaona wanakwenda na wakati, lakini kumbe wanajiangamiza kwa mikono yao na kwa neema yao walioneemeshwa, ambayo lau wangelitambua na kuzingatia fikra ya Mwenyezi Mungu na mtume wake wasingelipotea huko. Miongoni mwa madhara ya mitandao hii, watukufu wa Islam, naklul ishaat, ni kusambaza kila kinachotumwa, kila kinachozuka unakisambaza. Pengine mtu kazua suala moja ama jingine kwa mtu kwa sababu tu baina yao kuna ugomvi, akaamua kumsingizia jambo ovu, nao ulipopokea ukaona umepata habari nzuri ya kusambaza, ukaisambaza hali ya kuwa ni uovu. Unajua madhara ya kueneza jambo la uovu kwa mtu au kumsingizia zinaa hali ya kuwa hajatenda, madhara yake. Mwenyezi Mungu ameweka hadi kwa mtu kama huyo mwenye kufanya uzushi, kuzua bakora 80, na ikiwa hukuzipata duniani, Allah atakwenda kukulipa bakora hizo mbele yake siku ya Kiyama. Unachukua mangapi kuyasambaza kuona umepata habari, nao ukaonekana ni mtu up to date, uko update na ulimwengu, unasambaza habari. Mwisho tunafikia wakati mtu kapokea habari ya kumsingizia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo akaisambaza. Unakuta unapokea ujumbe unakuambia usiposambaza ujumbe huu kwa watu 20 utapata maangamizo au utapata jambo fulani baada ya siku 7. Tena unaambiwa mtu kamuota mtume au kamuona mtume au kapata jambo nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha nawe baada ya kupokea tu unasambaza. Au upande wa pili kuna kheri utaipata ukisambaza ujumbe huu kwa watu 20 na idadi unawekewa. Hebu tuangalie thamani ya kile ambacho mtume amekuja nacho, tuangalie mipaka ya ile neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha, tupitie katika mlango mzuri, mlango wa kheri, ili tuweze kuneemeka. Yaqulu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, enyi mlioamini, pindi akikujieni mtu mwovu na taarifa yoyote ile, basi kwanza ipambanueni, itambueni, bainisheni, yasije kukupateni au isije kupata kaumu kwa ujinga au kwa kutojua, wakawa ni watu ambao kwa yale walioyafanya, kwa yale mlioyafanya mkawa wenye kujuta. Tunaeneza mambo mbalimbali, tuwe na mipaka katika hilo, watukufu wa Islam, kwani huenda tukajiangamiza kwa mikono yetu. Mmoja baada ya kumzika ndugu yao alibaki pembeni ya kaburi akiwa analia. Wakati analia, anaulizwa unalilia nini? Kashatangulia mbele ya haki huyo, na kila mmoja safari hiyo ataipita. Akasema sililii kwamba yeye kafa, ninacholia ninayo simu yake ya mkononi hapa, lakini simu hii alikuwa anatumia akaunti zake za Facebook, za Twitter na mitandao mbalimbali kusambaza uchafu mbalimbali, kusambaza nyimbo mbalimbali, na watu wanatazama, naye anafurahi kupata views, kupata watu wengi wenye kuangalia. Sasa leo nasikitika ya kwamba ndugu yangu huyu kashatangulia mbele ya Mola wake, halafu simu yake ina password kenda nayo.
Nitaondosha vipi mimi angalau kupunguza ukali wa haya mambo kuendelea kusambaa? Hatari hiyo wanawake wengi hawajaiona, wanaosambaza vichwa wazi au kujipiga picha na kueneza, halafu akifa mtu kama yule, nani ataondosha na kufuta uchafu ule unaosambaa katika ulimwengu? Hata akiwa kaburini ataendelea kuchuma dhambi ile kwa kusambazika kwake. Watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, na kusieni kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kila kinachotujia mbele yetu, tuwe na mipaka nacho kwa kuangalia mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasambaza mambo kwa waumini ambayo si ya kweli kupitia mitandao ya kijamii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu radghatal khabal, yoyote anayemzulia mtu jambo ambalo hanalo, basi atamuweka Allah katika raghdat al-khabal. Masahaba wakamuuliza Mtume, ni nini raghdat al-khabal? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akawaambia, usaratu ahli an-nar, ni rojorojo la usaha mzito wa watu wa motoni. Hili atanywishwa mtu ambaye anasambaza taarifa tu ambayo mwenzake hanayo. Tunamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa kashatuambia Rasulullah, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atanisingizia jambo kwa makusudi, basi ajiandalie makazi yake katika moto. Ndugu Waislamu, milango ipo miwili ya kuchagua kupitia simu zetu kama ni neema. Ima mlango sahihi, ikawa simu ni sababu ya wewe kujifunza Qur'an, ikawa simu ni sababu kusikiliza Qur'an, ikawa simu ni sababu ya kujifunza dini yako na kuwajua watu wa Mungu au watu mbalimbali kupitia taarifa za simu. Lakini mlango wa pili ukiuchagua utakupelekea katika maangamizo. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuzitumia neema zake vile ambavyo yeye hutaka na kuturidhia. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minat wal muslimina wal muslimat wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ardha mihada wal jibala awtada wa khalaqa kulla shay'in wa qaddara fahada wa khalaqa Muhammadan liyakuna lin-nasi rahmatan wa wasilatan ilayhi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala man ja'ana bil huda, sayyidi thaqalain, imamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum bitaqwallahi kama usi nafsi awalan, nakusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo napaswa nami kuihusia nafsi yangu kumcha yeye peke yake. Watukufu wa Islam, lau wasia huu tuufanyia kazi, wasia wa takwa, tungekuwa na matumizi mazuri sana kwa neema zake Allah. Watukufu wa Islam, simu, mitandao ya kijamii inatulenga mbali na takwa kutokana tunapokosa umakini na mazingatio katika matumizi yake. Kukosa kuchunga mipaka basi hutupeleka pabaya. Katika familia kuna dhoofika hata ile ilaka baina ya wanafamilia, watu wanakosa mafungamano mazuri, kwani mtu aweza kuwa yupo na ahli yake wamekaa pamoja, lakini akawa anacheka na simu au anahuzunika na simu, na mwenzake anamzungumzisha hata habari hana. Hata ile alaka, ile mafungamano mazuri, mapenzi baina ya watu hupotea, kwa sababu mtu hukabidhi moyo wake ulimwengu wa nje, halafu akauacha ulimwengu wake wa karibu, na kupelekea kupungua hata mahaba baina ya wanandoa, baina ya familia. Kutokana na alaka kudhoofu, basi hufika wakati mtu anatembea na mtoto wake anashughulika mno na simu kiasi kwamba pengine mtoto apate ajali au ampotee, halafu ndiyo ashughulike, kwa sababu alikuwa kashughulishwa mno na simu, yuko mbali kabisa na pale alipo. Huu ndio ulimwengu wetu. Hata wakati wa kula yafika mtu anashughulika na simu kuliko chakula, kiasi kwamba hana mafungamano na familia, hana habari na familia, na wakati wake mwingi kaubeza, wakati wake mwingi ameukabidhi simu, na hapo ikawa madhara makubwa baina yake na wale waliomzunguka. Watukufu wa Islamu, faragha imeondoka. Tumekuwa watu wa kuondosha faragha, pamoja na kwamba tumezungukwa na kuta nne za nyumba, tukajifungia na milango, lakini ndani ya majumba yetu ulimwengu mzima utapata habari kitu gani kimepikwa ndani ya nyumba ya fulani aliyokowete. Ulimwengu mzima utapata habari kitanda cha fulani kimefunikwa shuka gani na chumba kiko katika muundo gani. Na pengine mtu huyu anachunga ndani ya chumba chake asiingie mtu yoyote, lakini macho 100,000 ya ulimwengu tayari yashaona chumbani, kisa ametandika shuka jingine jipya, na anajipiga picha akisema, jamani, niombeeni dua, hali yangu si nzuri. Picha ya chumbani, lakini lazima na yeye asambaze chochote. Kwa nini tusisambaze vitu vya kusambaza vizuri ambavyo vitatuongezea kitu katika mizani yetu siku ya siku, siku ya Kiyama? Watukufu wa Islam, umekuwa ulimwengu wa kuondosha faragha kupitia simu, umekuwa ulimwengu wa watu kutengenezwa kuwa maduyuthi wengi, watu ambao hawana wivu na wake zao. Anampiga picha mke wake na kumsambaza kwenye mtandao, au mke anapiga picha, mpigaji picha akawa ni mume na kuweka status na mahala mwingine, ikawa kusambazika picha zile pasi na kujali. Watukufu wa Islam, tumetakiwa tuwe watu wa stara. Ukiwa wewe mwenyewe unaiondosha stara, halafu ukapelekea maharibiko, halafu ukajutia. Watu wa tathmini wanasema talaka nyingi ambazo zimetoka au zinatoka, basi chanzo chake ni mitandao, ni simu na mitandao ya kijamii. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Watukufu wa Islam, usimtafute wakati mwingine adui yako, yaweza ukawa sababu ya kutengeneza hasadi mwenyewe. Mtoto kazaliwa leo, unampiga picha na kumweka, ukaweka neno la shukrani, unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tayari kasasambaa duniani, alivyoumbika, alivyotoka, vyovyote. Mtoto mdogo macho mengi tayari anamuona, wewe huna habari, unaona fahari kwako wewe. Tuchunge, tutazame kwa umakini lipi la kutuma, kama ambavyo tumetakiwa tutazame kipi cha kufanya na tuchunge kipi cha kuzungumza. Ewe Mola wetu mtukufu, tupe hikma ya kuzitumia neema zako kwa misingi ambayo wewe utaridhia. Tupe ufahamu wa dini yetu ili tusiwe katika wale wenye kuchukuliwa na mkumbo na watu ambao hawautakii mema Uislamu, lakini wakatupitishia vitu ambavyo ikiwa hatukutanabahi, ya Rabbi, tunaweza kuelekea katika mikono mibaya na mahala pabaya tusipopataka na tusipotarajia. Ibadallah, sallu ala man jaana bilhaqqi, ala man adhhara dinana, haythu qala maulana inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. وارض اللهم عن أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسائر أصحاب رسول الله أجمعين.
Allahumma anqulna min dhulli al-ma'siyati ila izzi ta'a, wa min ash-shaqa'i ila as-sa'ada, wa min an-nuqsani ila ziyada. Allahumma ighfir lana ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا وجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.